Imani yetu tunashindwa kuimiliki, tunafikiri labda ni kitu ambacho hakina nguvu, ni kitu cha kutupotezea muda, lakini kwa uhakika imani ina nguvu. Imani haionekani kwa macho. Mara nyingi kwa kila mmoja wetu inakuwa ni kitu cha kudharaulika, lakini imani ina nguvu. Na imani haiongezwi kama fungu la nyanya gengeni. Kina mama wanaenda gengeni huwa wanamwambia muuza genge, Shabani, niongezee nyanya masalo mbili. Nyanya masalo zile zilizoozaoza, sio eh? Niongezee mbili. Imani yetu hatuongezi kama nyanya masalo. Hata tungelikuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, kama Yesu anavyotuambia, mitume walimwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Kwa imani, hata kama tunayo ndogo, tunachotakiwa tuitendee haki, tuifanyie kazi. Mungu anafanya kazi nasi katika kidogo tulicho nacho. Usidharau ulicho nacho, mdharau mwiba mguu ota tende.